Tumekuwa tuna nyanda nne kubwa za malisho ndani ya wilaya ya Kiteto, lakini zipo nyanda mbili ambazo zina changamoto. Kuna nyanda moja inaitwa Kimbo na nyingine Napalai. Na changamoto kubwa tofauti na uvamizi uliopo ni kwamba uundwaji wa nyanda hizi ulikuwa na mashaka kidogo, kwa sababu sehemu ya hatua ya kuundwa kwa nyanda hizi haukupita kwenye baraza la madiwani.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Za mazungumzo yangu ya sasa. La kwanza ni swala zima la nyanda za malisho. Tunaelekea kwenye msimu wa kilimo na kumekuwa kuna changamoto hasa kwenye upande wa maeneo haya. Niliwaeleza mara ya mwisho kwamba itakuja timu ya wizara ili tushirikiane. Tuna Kimbo, tuna Napalai, tuna Alole na ile nyingine inaitwaje ile? Olengapa. Olengapa na Alole hazina shida sana kwenye upatikanaji wa GN yake, ingawa mle namo kuna matatizo yake mengine ambayo tunayashughulikia. Lakini Kimbo na Napalai zimekuwa na changamoto kubwa kama tatu. Moja ni msingi wa uundwaji wake. Kwamba baraza hili alikuwahi kushirikishwa na hakuna mahala ambako mwenyekiti wa halmashauri aliwahi kusaini na hakuna mahala ambako mliwahi kuketi mkajadili hilo. Hiyo ni changamoto ya kwanza, lakini ilishtukiwa kwamba GN imekuja, ilikuja kujaje? Na kwa sababu jambo hili lilihusisha pia wataalamu mbalimbali kutoka wizarani na nini, wizara ilituahidi haikulipuuza jambo hili. Na nataka niwaeleze, mkurugenzi huyu amefanya kazi kubwa, huenda amfahamu. Nimekaa naye mara kadhaa, tumefuatilia, tumeenda wizarani, tumezungumza na katibu mkuu ili kitumwe timu maalum kwa ajili ya swala la nyanda hizi mbili. Kwanza Kimbo, kuna mambo yafuatayo. Ni wazi kabisa. Kwa mfano, kipindi chache kilichopita nilifanya mkutano wa wananchi kule Olupopong. Wakati niko Olupopong, wananchi walikiri wazi, sisi kama Olupopong wenyewe hatuna mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mtu mmoja akasema mimi na ekari 800, nilijichukulia tu mkuu wa wilaya, hatujapewa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Lakini kwenye maeneo yale ya nyanda za malisho Napalai na Kimbo, kuna maeneo mengine watu wamevamia, hawakukutwa. Hapa tunaongelea kuna watu wengine walikutwa. Kwa hiyo tukasema dhana hii uwezo ukasema kuanzia leo watu walimeni huku au fanyeni hiki. Hili jambo kwa sababu tayari linahusisha vyombo mbalimbali na hatua mbalimbali mpaka hatua ya wizara, tulisema zije timu maalum kwa ajili mahususi kwa ajili ya jambo hili. Hili ni la muhimu sana. Na ndio maana nilikuwa nimeahidi hilo. Sasa tunaelekea kwenye msimu wa kilimo. Na bahati nzuri nilikuwa nimefanya mawasiliano, niliona pia nifanye mawasiliano na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana. Nilikuwa nimejaribu kumpigia na hapa niko naye hewani. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, habari za leo?
Salama Mheshimiwa DC, hali yako?
Salama salama. Niko na wananchi, amini niko kwenye baraza la madiwani.
Ndio.
Kwanza waheshimiwa madiwani na baraza lake chini ya mwenyekiti wa halmashauri wanakusalimu sana.
Salimia sana jirani zangu wa zamani nilipokuwa DC Kongwa, nimepakana nao muda mrefu.
Wakati ukiwa DC Kongwa ndio. Sasa kulikuwa kuna changamoto kadhaa.
Naam.
Moja, tulishafanya mazungumzo na ofisi yako kupitia kwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi na usaidizi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara.
Ndio, ndio.
Na jambo kubwa la kwanza ni ile nature ya migogoro ya ardhi ndani ya wilaya ya Kiteto, na umekuwa ukitoa maelekezo kadhaa, tumekusikia kupitia vyombo vya habari na tangu ulivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais na misimamo yako kwenye hili, ukiwa uhitaji kusikia migogoro hasa kwenye maeneo haya, lakini ukisisitiza zaidi swala la nyaraka na baadhi ya mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Sisi hilo kwa niaba kwa maana ya Kiteto tumelisikia vizuri na maelekezo yako ambayo umekuwa ukiyatoa, na tukawa tumezungumza awali na ofisi yako kupitia kwa katibu mkuu.
Ndio. Ndio.
Moja, wilaya hii ya Kiteto haina mwenyekiti wa baraza la ardhi, kwa sababu tumekuwa tukitumia mwenyekiti wa baraza la ardhi wa wilaya ya Dodoma ambaye anahudumia Kongwa na Kiteto. Kwa hiyo anakosa muda mrefu wa kuweza kuhudumia wilaya ya Kiteto na migogoro ni mingi, kwa hiyo migogoro haipati mwisho wake mzuri.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili, tulikuwa hatuna mkuu wa idara ya ardhi. Jambo hili naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wilaya ya Kiteto kukushukuru sana, kushukuru serikali ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan baada ya kuleta hoja hiyo. Wizara yako ilituletea haraka sana mkuu wa idara ya ardhi na tunaye sasa hivi na ameshaanza kufanya kazi. Tunapongeza sana hilo na tunashukuru sana.
Ndio, ndio Mheshimiwa DC.
Lakini pamoja na hilo tulihitaji zaidi pia kupata wataalamu wengine wa ardhi, jambo ambalo walisema watalishughulikia kwa ajili ya kutoa usaidizi mkubwa, jambo ambalo limekuwa lina uhitaji mkubwa.
Ndio.
Lakini tofauti na hili, tumekuwa tuna nyanda nne kubwa za malisho ndani ya wilaya ya Kiteto, lakini zipo nyanda mbili ambazo zina changamoto.
Ndio.
Kuna nyanda moja inaitwa Kimbo na nyingine Napalai.
Na changamoto kubwa tofauti na uvamizi uliopo ni kwamba uundwaji wa nyanda hizi ulikuwa na mashaka kidogo, kwa sababu sehemu ya hatua ya kuundwa kwa nyanda hizi haukupita kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zilikiukwa. Sasa kwa sababu pia jeni inapotoka maanake mwisho wa siku.
Lakini ni vijiji, Mheshimiwa DC, vijiji vilikaa,
Naam. Vijiji vilikaa baadhi, lakini bado
yaani katika kupanga matumizi bora ya ardhi wao walikaa kama vijiji.
yes. Kwa taarifa nilizonazo vijiji vilikaa, kwa baadhi ya vijiji vilikaa. Manake unakuta unaposema Napalai, manake unachukua Napalai ile NA ni Namelok. Manake Namelok ilishakaa kama kijiji katisema ile eneo letu la malisho. Patimbo ilishakaa kasema eneo letu la malisho. Ilela imekaa imesema eneo letu la malisho. Na la. Sasa walivyosema maeneo hayo wakaunda nyanda. Sasa kwenye hatua za kuunda nyanda na kuwa matumizi yale, kuna watu walikuwa wamekutwa mle ndani wakati wanaanza.
Ndio.
Sasa hawakuwahi kufidiwa. Kumbe zingepita kwenye hatua za halmashauri matatizo hayo yangeonekana na yangeweza kutatuliwa.
Na ni mwaka gani ilianzishwa?
Ilikuwa ni mwaka gani?
2022 mwezi wa 10.
2022 mwezi wa 10.
Aha.
Sasa tukaona kuna uhitaji tupate ushirikiano wa kupata timu maalum kutoka wizarani ya wataalamu, pengine na kamishna wa ardhi na wataalamu wanaohusika kupitia ile tume ya matumizi ya ardhi, ili tuweze kushirikiana na wataalamu wa wilaya. Wamevamia, wanatumia mgongo huo kwamba tulikutwa, lakini na wao ni wavamizi na wengine wameuza maeneo kinyume na utaratibu. Sasa ili kuondoka mchangano huo, inatakiwa tufanye upembuzi yakinifu utakaweza kutuletea uhalali wa nini kifanyike, lakini na hatua za msingi ziweze kufanyika. Kwa hiyo nikasema hili niliwasilishe tena kwako kwa mara nyingine kwa udharura, na yapo maeneo mengine ambayo endapo wataalamu watakuja tutaweza kwenda nao. Kuna maeneo mengine nayo yamevamiwa kwa sura nyingine, tutashirikiana ili wilaya ya Kiteto tuweze kuondosha migogoro. Na kwa kweli tumekuwa na dhamira njema ya kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alituamini na kututeua na kutuelekeza kwamba pamoja na mambo mengine asingependa kusikia migogoro na watu wasinyanyasike, na tutatue kero hizi kwa weledi mkubwa bila kumuonea mtu na kuzingatia kanuni na sheria, Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kwa hiyo ombi letu ni hilo la kuhitaji usaidizi wa timu maalum. Pengine tungesikia kauli yako, na bahati nzuri kwenye hili nimshukuru mkuu wa mkoa ambaye pia amekuwa akifahamu hili na tumekuwa tukishirikiana naye kamilifu sana.
Sawa. Sasa Mheshimiwa, kwanza nikupongeze.
Ndio mheshimiwa.
Nikupongeze wewe pamoja na baraza lako la madiwani hapo,
Ndio.
mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote.
Ndio.
Hili la timu sasa naomba ufanye jambo. Mimi naridhia timu kuundwa ili kuja kuangalia changamoto hizo,
Ndio. Ndio.
na mimi niko tayari kutuma, lakini sasa lazima tulianzishe kwa utaratibu wa kiserikali.
Sawa, sawa.
Ni lazima mwandikie mkuu wa mkoa aniandikie
Sawa.
moja kwa moja, ije barua kuomba hiyo timu,
Ndio.
na ikishakuja hiyo barua basi mimi nitaona namna gani tunafanya ili timu hiyo iweze kuja mara moja kushughulikia mgogoro huo.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Kuja mara moja kushughulikia migogoro hiyo ambayo ipo. Mimi nachosema mfugaji ana haki, mkulima ana haki,
Sawa. Ndio mheshimiwa.
na ni lazima kuangalia tuyalinde maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya ufugaji, na ni lazima tuyalinde maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Na ukiangalia katika taifa letu, mfugaji ndo huyo huyo mkulima, kwa sababu mfugaji lazima ale.
Ndio.
Kwa hiyo tutatuma timu kuja kuyaona hayo. Ila sasa nachowaomba, maana kama madiwani wapo hapo na wewe mwenyewe Mheshimiwa DC,
Na wanakusikia hapa Mheshimiwa Waziri.
unajua kwenye haya mambo huwa kuna pande mbili.
Ndio.
Ni lazima timu ikimaliza kazi yake, pande yoyote ile ambayo itaonekana imemuingilia mwenzake iwe tayari kupokea matokeo hayo.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Kwa sababu kuna changamoto inakuja saa hizi, tutaanza hiyo timu, umeomba Mheshimiwa DC, tutaileta, serikali itatumia gharama kuleta wataalam na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Baadaye tena wataanza, hapana, unajua haiko hivi, iko vile. Kama mmeomba msaada wa wizara, tukileta timu ya wizara itaendana na nyaraka zilizopo,
Sawa. Ndio.
na ndiyo majibu yatatoka kulingana na nyaraka ambazo nyinyi wenyewe mtazitoa.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Nadhani hapo tunaelewana.
Hapo tumeelewana vizuri.
Asante sana Mheshimiwa DC, nasubiri hiyo barua na ahidi timu itakuja mara moja.
Hiyo barua inaandikwa leo na kesho itaenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu amekuwa ni kinara kwenye hili na kutusimamia, nadhani itakuja kwako haraka.